Yo, naitwa Ostaz Juma na Msoma. Mimi ni mkurugenzi wa kampuni yangu ya Mtanashati Entertainment ambayo kwa ina wasanii kibao kama kina Dogo Janja, PNC, Sharo Millionaire na Suma Mnazaleti na wengineo kibao. Sasa kuna nyimbo ambayo imetoka hivi karibuni ya Zuchu, msanii ambaye yuko chini ya Diamond. Zuchu katoa nyimbo ambayo inaitwa Cheche. Kwa sasa baada ya nyimbo hiyo kutoka, nilipigiwa simu na watu wengi sana kama kina Hamida Danga, kina Salimu Kichui, kina Omari Faruki wa Tanga na watu kibao, rafiki zangu wamenipigia baada ya kusikia nyimbo hii, wakaniambia mbona nyimbo hii ina kama vile ile Checherumba. Lakini sasa mimi baada nikaisikiliza ile nyimbo, baada ya kuisikiliza nikawa ni nyimbo nzuri kweli, nyimbo nzuri sana ambayo ina maudhui mazuri, ni nzuri sana kusema kweli. Huyu binti kajitahidi, na nikatizama video yake pia ni nzuri, lakini kwa upande wangu mimi nikasema naona kama ni sehemu kidogo sana iliyochukuliwa kuhusu neno ya Checherumba, lakini si mbaya kwa sababu sisi ni watu ambao tunasimamia mziki, sisi ni watu ambao tunausukuma mziki mbele, kwa hatuwezi kukwamisha kazi za wasanii wa mziki wa Tanzania kwa sababu eti idea hivi. Lakini mwisho wa siku na ile video kwa yule jamaa ikwamisha ikablokiwa, huyo nafikiri ni wivu, wivu tu wa kimaendeleo kumwona Diamond kafanya kitu kizuri, video imekuwa ni classic nzuri sana sasa ni wivu kusema kweli, lakini kusema kweli kitu kimekaa vizuri, lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nafikiri sina mengi ya kuzungumza kuhusu nyimbo ya msanii wangu wa Amazon. Muhimu ni kwamba tusukume kazi zetu za Tanzania kusonga mbele ili tuweze kupiga hatua, tusiweze kufanya vitu vya kukwamisha kazi zetu Tanzania kuendelea, ni kujirudisha nyuma sisi wenyewe. Sawa, katika nyimbo ya Zuchu kuna sehemu inaimbwa Checherumba ambayo ipo kwenye nyimbo ya Amazon ambaye ni msanii wangu. Lakini okay, inshallah tu ni nyimbo nzuri, ama jitahidi yule binti kuimba, kaimba maudhui mazuri, nyimbo ambayo iko vizuri na wamefanya vizuri, video ilikuwa nzuri sana, pamoja na wivu wa watu wameona kwamba wakwamisha, lakini ule ni wivu tu, lakini si kwamba ni sababu ya kupelekea kukwamisha kitu cha mtu kisiende. Umeona? Kwa hiyo mimi sina mengi, hayo ndio yangu kwa Watanzania. Thank you.